The use of future continuous tense. Matumizi ya wakati ujao unaoendelea. The use of future continuous tense. Matumizi ya wakati ujao unaoendelea. Used to talk about actions which will be in progress at a time in the future. Hutumika kuzungumzia vitendo vitakavyokuwa vinaendelea katika wakati ujao. Used to talk about actions which will be in progress at a time in the future. Hutumika kuzungumzia vitendo vitakavyokuwa vinaendelea katika wakati ujao. Example, mfano. Example, mfano. It will be raining when we start. Mvua itakuwa inanyesha tunapoanza. It will be raining when we start. Mvua itakuwa inanyesha tunapoanza. This time tomorrow I will be in Dodoma. Wakati huu kesho nitakuwa Dodoma. This time tomorrow I will be in Dodoma. Wakati huu kesho nitakuwa Dodoma. I will be watching television tonight. Jioni nitakuwa naangalia luninga. I will be watching television tonight. Jioni nitakuwa ninaangalia luninga. I will be staying here till Sunday. Nitakuwa nikikaa hapa mpaka Jumapili. I will be staying here till Sunday. Nitakuwa ninakaa hapa mpaka Jumapili. He will be meeting us next week. Atakuwa anakutana na sisi wiki ijayo. He will be meeting us next week. Atakuwa anakutana na sisi wiki ijayo. The postman will be coming soon. Mtu wa posta ataanza kuja hivi punde. The postman will be coming soon. Mtu wa posta ataanza kuja hivi punde. The Prime Minister is to visit America next month. Waziri Mkuu atatembelea Marekani mwezi ujao. The Prime Minister is to visit America next month. Waziri Mkuu atatembelea Marekani mwezi ujao. Dear learner, don't miss the next session. This class is continuing. Usikose kipindi kijacho, darasa hili linaendelea. But also don't forget to subscribe to this channel. Pia usisahau kusubscribe channel hii. Thank you. Asante sana.